Karibu sana katika MCL Sport. Tunakuletea uchambuzi wa ushiriki wa Serengeti Boys katika michuano ya mataifa ya Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 ambayo jana safari yake imefikia ukomo baada ya kufungwa na Niger bao 1-0. Niko na Angetile Osiah, mhariri wa gazeti la Mwananchi, lakini pia vile vile alikuwa yupo katibu mkuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Safari ya Serengeti Boys imefikia tamati jana baada ya kutoka sare mchezo wa kwanza, kushinda mechi ya pili, lakini mchezo wa mwisho ambao tulikuwa tunahitaji walau sare tu tumeshindwa kufanya vizuri. Nini hasa lilikuwa tatizo?
Okay, kwanza ni bahati mbaya sana kwamba Serengeti imeshindwa kufuzu kucheza nusu fainali, nafasi ambayo ingetupatia tiketi ya kucheza fainali za kombe la dunia zitakazofanyika India. Ukiangalia Serengeti Boys imestruggle karibuni katika mechi zote tatu.
Naam.
Unaona imecheza na mechi ya kwanza na Mali imepata shida sana. Mali walikuwa na walichezea upande wetu muda wote. Tumecheza na Angola na wenyewe wametusumbua licha ya kwamba tulishinda bao 2-1, lakini tumecheza na Niger pia wametusumbua mpaka wametufunga bao 1.
Naam.
Kwa hiyo unaona kuna kitu kilikuwa kinakosekana kwenye ile timu. Tumecheza mechi nyingi za kirafiki, tumecheza Serengeti ilipewa kila kitu ilichotaka, tumeweka kambi Mauritius, tumekwenda Morocco, tumecheza na timu zote kubwa Cameroon, lakini unaona kwamba kuna kitu unaweza kusema kirahisi kwamba ni bahati mbaya, lakini ukiangalia sana unaona kuna kitu tulikuwa tunakosa.
Nini hasa? Kwa sababu mwalimu alikuwa katika kila mchezo alikuwa akisema kwamba anaingia na mpango. Kwenye mchezo wa kwanza na Mali alisema aliingia kwa lengo la kujilinda kwa sababu Mali ni timu ambayo huwezi ukaiacha ucheze mpira kama ambavyo na yenyewe anacheza itakufunga. Lakini mchezo wa pili alisema kwamba alikuwa anataka matokeo ya ushindi na Angola, ndio maana akaingia kucheza mpira. Lakini mchezo wa tatu tumeona alibadilisha hata idadi ya wachezaji ambao walikuwa wanaanza. Mfano Mkomola alimuondoa kwenye timu ambaye alicheza mechi mbili za kwanza na performance yake ilikuwa nzuri. Pengine planning za mwalimu kwa namna moja ama nyingine zimechangia matokeo ya timu kutokuwa mazuri na kushindwa kufika hatua ya nusu finali.
Inawezekana kwa sababu huwezi ukaplani mechi ya kwanza ukaplani kwenda kujilinda, huna uhakika na mechi ya pili itakuwaje na mechi ya tatu itakuwaje. Kwa hiyo natakiwa mechi ya kwanza lengo lako liwe ni kupata ushindi. Lakini ukishasema hapa leo sitaki ushindi, nataka nijihami kwa sababu ile ni timu kubwa, nadhani ilikuwa ni problem.
Naam.
Lakini mimi ninachokiona hasa hasa nadhani ni match experience, kwa maana ya kwamba timu yetu imekaa kambini muda mrefu, almost 3 years wako kambini tu. Sasa wanacheza mechi za kirafiki ambazo hazikupi picha halisi ya mpinzani wako atakavyokuwa.
Naam. Mathalani watu wanajiuliza Ghana iliyocheza Dar es Salaam hapa ni tofauti kabisa na Ghana ambayo tulikuwa tunaishuhudia Gabon.
Na mechi za kirafiki Unaona kama hivyo. Ukicheza mechi nyingi za kirafiki matokeo yake ndio hayo, kwa sababu mechi za kirafiki hazitoi picha halisi ya nani. Sana sana zinakuongezea experience na jinsi utajipangaje kwenye mechi nyingine na nini. Lakini kwa maana ya match experience, match fitness, mechi nini, ni kwamba lazima hao wachezaji wawe kwenye club. Wachezaji hao wasiwe kwenye timu ya taifa kwa miaka mitatu. Lazima wawe kwenye clubs, wawe wana struggle kupata nafasi ya kucheza kikosi cha kwanza, then wa struggle kupata nafasi ya kuingia national team.
Ya kucheza.
National team ni mkusanyiko wa vipaji tofauti, experience tofauti kutoka kwenye clubs.
Naam.
Kwa hiyo wakikaa kwenye national team miaka mitatu hawachezi club football, maana yake wanakosa experience ya mechi, na hata ile kocha sasa kucoordinate vile vipaji tofauti inakuwa kazi, kwa sababu ni wachezaji ambao anao kila siku. Sasa ukiangalia
Naam, asante sana. Pengine ukiangalia timu ya Mali wamekuja kwenye mashindano haya wakiwa na wachezaji kama sita ambao wanatoka katika klabu ya AS Lille Bamako ambayo inacheza ligi kuu ya Mali, lakini kwenye kikosi chetu sisi tuna mchezaji mmoja tu ambaye amechezea klabu ya JKT Ruvu anaitwa Nashon Naftali, lakini naye pia alikuwa hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara. Ndicho ambacho nakizungumzia Angetile Osiah hapa kwamba kimechangia kwa namna moja ama nyingine kutoipa nafasi nzuri timu ya kwenda katika hatua ya nusu finali. Sasa matokeo ndo kama haya sasa, na timu hapa kwa mujibu wa duru kutoka ndani ya TFF itabadilika na kwenda kuwa timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 20 kwa maana ya Ngorongoro Heroes. Mtazamo wako ni ipi katika mwelekeo wa baadaye wa timu?
nadhani itakuwa na yenyewe ni wrong approach, kwa sababu unahitaji wachezaji wa compete kwenye club, wa compete kwenye club kupata nafasi ya kuingia kikosi cha kwanza. National team ni mkusanyiko tu wa wachezaji ambao wanakuja occasionally wanaondoka, sio timu ambayo inakaa muda mwingi. Kwa hiyo hapa cha msingi ni kwamba Ni lazima zile mechi ambazo zilikuwa zinachezwa kabla ya mechi za ligi, zile zilikuwa ni mechi ambazo makocha wangekuwa wanaona wachezaji au under 20, under 18, under 17 wanacompete kule, alafu wanawakusanya kwa kambi ya 2 weeks, wanarudi tena kama tulivyofanya, kwa sababu sisi tulivyokuwa pale tulikuwa wachezaji lazima warudi kwenye clubs wakacheze.
Naam. Kwenye klabu zao. Okay.
Wanapokuja under 17 wanakaa wiki 2, baada ya wiki 2 wakati wanaondoka wanaingia under 20.
Wanarudi tena kwenye klabu. Okay.
Under 20 na wenyewe wana train wiki 2 wanaondoka. Kwa hiyo ni hivyo, ni lazima wawe wanabadilisha mazingira, wanaenda kwa makocha wengine, wanawapa experience tofauti, then wanarudi kwenye timu ya taifa.
Naam. Kwenye timu.
Lakini ukisema tu kwamba hawa watakuwa under 20, maana yake ni kwamba unanyima nafasi ya vipaji vingine kuingia kwenye national team. Lazima watu washindane kuingia kwenye national team.
Asante sana, na pengine ushauri wako kwa mwisho kwa TFF katika program za vijana.
Yeah, wakati fulani tulifanya mabadiliko ya katiba kwa njia ya waraka, yalipigwa madongo sana, lakini yale mabadiliko yalikuwa ni ya msingi. CAF walikuwa wametuambia kwamba by tarehe fulani tu tumeshafanya mabadiliko, tumeingiza kwenye katiba.
Naam.
Moja ya mambo aliyosema tuyaweke ni club licensing, na tulifanya ile na tukakaa mpaka usiku saa 6 tuhakikisha yameingia yale na tukayatuma CAF. Na sisi tulikuwa tunatekeleza hizi programs, I mean ku implement club licensing. Kila mwaka tunaingiza kitu hiki, kila mwaka tunaingiza kitu hiki.
Naam.
Sasa it's high time now kwamba club licensing ianze kutekelezwa kikamilifu, kwamba tulishasema klabu ziwe na technical bench, klabu ziajiri secretariat. Na sasa lazima ile sharti linalosema klabu ziwe na youth team lazima litekelezwe ili kujenga timu ya taifa imara.
Naam.
Bila ya kuwa kutekeleza club licensing kwa kweli ni kupoteza time. Kwa hiyo ile club licensing inazungumzia academies, inazungumzia, I mean, youth program kwa ujumla, inazungumzia macoaches wa aina gani wanatakiwa wawe pale. Kwa hiyo ili tusonge mbele, tusiseme kwamba tutakuwa na timu moja ya taifa itaigeuza itakuwa under 18, itaigeuza itakuwa under 20.
Naam.
Hapana, tujenge huku, tutengeneze vipaji vingi huku vicompete, yani kuingia national team mtu awe anaona kwamba nimefanya kazi.
Tuwaache watu washindane.
Kwa hiyo hata kule ataenda kufanya kazi ili asitolewe national team.
Sasa. Asante sana Angetile. Da. Tathmini yake hiyo kwamba ni lazima watu washindane kuingia kwenye timu za taifa, iwe under 17, iwe under 19, iwe under 20, iwe under 23 na timu ya taifa ya wakubwa Taifa Stars, na si watu tu wachache kukusanywa na kubadilishwa tu jina kwamba hii sasa itaitwa Serengeti Boys hapa na Ngorongoro Heroes na kadhalika. Na kushukuru sana kuweza kutazama kipindi hiki cha MCL Sport. Mimi ni Fredrick Nwaka na bye bye kwa sasa.